Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu unayenisikiliza, leo nataka nikuletee kipindi kingine cha kuzungumzia dhamana tulionayo Waislamu dhidi ya dunia yetu na kuwapa maelekezo wanadamu wanapofikwa na mitihani ya kishetani au ya kijini. Watu wengi wanafikiri kwamba Uislamu haujui baadhi ya mambo. Kazi ya Waislamu ni kusali na kutoka. Uislamu umekamilika kila idara na kila nafasi, lakini unatakiwa uendeshwe kwa ujuzi, unatakiwa uendeshwe kwa uwezo, unatakiwa uendeshwe kwa subra na mambo mengine yote aliyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano, jamii kubwa imekuwa ikitengeneza hoja isiyokuwa ya Kiislamu, inasema kwamba Waislamu ndio wafuga majini, Waislamu ni wachawi. Nataka nikuelezeni, mimi Mwaipopo nimejaribu kupambanisha imani hizi mbili kwa sababu nilikuwa Mkristo. Nimeangalia katika Uislamu hakuna dini inayoukataa na kuchukia na kukemea uchawi kama dini ya Kiislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza kwa uchawi baada ya Qur'ani kutupa maelekezo. Mtume akafafanua maneno ya Qur'ani. Katika madhambi ambayo mwanadamu akiyafanya anaweza kukosa msamaha siku ya Kiyama ni madhambi mabaya sana. Dhambi ya kwanza ni dhambi ya uchawi, dhambi ya pili dhambi ya ushirikina, dhambi ya tatu ni dhambi ya kula mali ya yatima. Ameeleza peka ni dhambi sita, kuwaita watu wema kwamba wamezini, ameeleza kukimbia jihadi na kadhalika na kadhalika. Ni kuonesha namna gani Mungu alivyochukia uchawi na ushirikina. Lakini wasiotakia mema Uislamu wanasema kwamba kazi kubwa ya Waislamu ni kufuga majini, kitu ambacho ni cha uongo kabisa, tena uongo wa mchana kabisa. Nasema mimi, kama kuna mtu ana ushahidi, kuna aya ndani ya Qur'ani inasema kufuga majini ni sehemu ya dini, anieleze. Ni sawa kama wale watu wa zamani walikuwa wanasema eti liwati, kufanya liwati baina ya mwanaume na mwanaume au kumwingilia kinyume na maumbile, mwanaume anamuingilia mwanamke kinyume na maumbile. Watu wengi wajinga walikuwa wanasema eti huu ni mchezo wa Kiislamu. Wallahi bilahi, huu ni mchezo wa Waislamu. Na mpaka leo baadhi ya watu wajinga wanasema ni mchezo wa Waislamu, huu ni mchezo wa Waarabu. Ni kuvunja heshima ya watu. Hivi jamani, tukisema ule ukweli, huu mchezo baina ya Waislamu na nchi za kimagharibi, watu gani wana huu mchezo zaidi? Huu mchezo umejikita sana kwenye mataifa ya kimagharibi, Ulaya. Sijawahi kuona mi CD hata moja imetolewa kutoka nchi za Waarabu, CD inafanya mchezo wa X. Sijawahi kuona. CD zote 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 za X zinachezewa na watu kutoka nchi za kimagharibi, sio nchi za Kiarabu. Hakuna huo mchezo. Sasa utasemaje Waislamu ndio wana huo mchezo? Sijawahi kuona, hata kama yupo ni mtu mmoja mmoja katika 100, hawezi wote wakawa wema, lakini nazungumza ule ukweli, si mchezo wa Kiislamu. Hata ukiangalia hiyo ndoa jinsia moja, uliwahi kusikia nchi yote ya Kiarabu imesema watu waoane baina ya mwanaume na mwanaume? Nchi gani ya Kiarabu uliwahi kusikia? Kwa sababu tuseme ukweli, yani kosa tu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Mwarabu, yani mnakataa Muhammad mpaka hata watu wake wanaofanana na yeye rangi mnatengeneza slogan ya kuwachukia, mradi tu mumchukie Mwarabu tu basi, kwa sababu Mtume alikuwa Mwarabu na Qur'ani imeshuka kwa lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiarabu ni lugha ya heshima ya peponi. Kwa hilo tu basi. Jamani, hebu tufike sehemu tuseme ukweli. Mimi nimekaa nchi za Kiarabu. Nchi za Kiarabu haziongozi kwa maasi. Huwezi kukuta mabao ovyo nchi za Kiarabu. Huwezi kukuta madangulo nchi za Kiarabu. Huwezi kukuta vyangudoa wanauza miili ovyo. Hata kama kuna mitihani, lakini huwezi kulinganisha maovu yanayofanywa nchi za Kiarabu na nchi za Kimagharibi. Ni uongo. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Huwezi kumkuta mwanamke wa Kiarabu anatembea nchi za Kiarabu barabarani yuko mapaja wazi, kavaa jinsi, wallahi huwezi. Hata kama asali, huwezi kumkuta Mwarabu anatembea namna hii. Kina mama kwanza umuone ovyo ovyo. Kina mama wote nchi za Kiarabu wamejistiri. Sasa utasemaje kwamba huo ni mchezo wa Kiarabu au wa Kiislamu? Au Uislamu ndio umeruhusu? Si mchezo wa kutaka kuvunja tu heshima ya dini yetu. Mimi tunajua mengi, msione tumekaa kimya, tunajua mengi. Tunajua mengi. Hata hizi ndoa za jinsia moja si ilipitisha kanisa la Anglikana kutoka Uingereza? Kwa nini ilipitisha hata nchi moja ya Kiislamu?
Utasemaje Waarabu ndio wanafanya huo mchezo? Tusimamie haki. Sasa hata upande wa uchawi, watu wengi nimeona hata kwenye michezo ya kwenye filamu, eti wanapoigiza filamu ya uchawi wanamtafuta mtu anamveka kanzu na likofia lichafu, ndio anakaa eti anasoma, alafu unakwenda kwake ameandika pale maandishi ya Kiarabu kuonesha kwamba Waislamu ndio wachawi, kitu ambacho ni uongo. Na ndio maana ndani ya msikiti huwezi kukuta hata kuna picha wala sanamu wala shiriki aina yoyote ndani ya msikiti hupati, na watu wote hawasali ila waseme Allahu Akbar, Mungu mkubwa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi Muhammad ni mtume wa Mungu. Kuna shiriki hapo? Hii ni tauhidi ya hali ya juu, tena ya hali ya juu ya kumpa haki yake Mola wetu. Kwa hiyo Uislamu ndio dini inaweza ikafundisha mafundisho mazuri duniani na kesho akhera watu wakafanikisha. Sasa nitazungumzia uwezo namna gani Uislamu umetuelekeza namna kujipa tiba. Kuna watu mpaka ndoa zinavunjika, kuna watu mpaka maisha yao yanaharibika, kuna watu mpaka anakata tamaa ya maisha. Hawa wenye tabia ni mashetani. Mungu akuwaleta watu hapa duniani aje awatese. Wallahi, mitihani yote tunapata kutokana na mashetani wachafu na washirikina. Mfano, jini anayeitwa jini ashk au jini mahaba. Jini huyu hupenda sana kufarakanisha au kugombanisha watu wawili. Jini huyu hupenda sana kufarakanisha watu wapendanao au wanaoshirikiana katika kazi au mambo yote ya mafanikio. Jini huyu hupenda sana kufarakanisha ndoa na mke, yani mtu na mume. Jini huyu hupenda sana kufarakanisha baina ya mtoto na mzazi. Pia jini huyu hufarakanisha baina ya mtu ndugu zake yani ndugu kwa ndugu, hawapendi wakasikilizana, hujitokeza katika umbile la mwanadamu. Jini huyu mahaba anaweza kujitokeza katika umbile la mwanadamu kabisa, ukafikiri ukaona kama mtu anakuja na kukamata na makucha anakuingilia, au kahisi unafanya tendo la ndoa, au anagombanisha baina ya mtu na mumewe, mtu na mkewe, au familia nzima ikawa katika mgogoro, mizozo, haielewani, kila siku watu wanagombana. Huu ni jini ashki. Sasa nisikilize dalili zake, na kama una hizo dalili, mimi binafsi nataka nikueleze ukweli. Mimi nasoma tu hizi dalili, na alhamdulillah tiba tunaofanya ni ya kisheria, sio ya kishirikina. Na usinipigie simu kwamba nipigie ramli. Kanipigia simu mama mmoja leo asubuhi, ananiambia Sheikh Mwaipopo, nataka uniangalizie. Mimi siangalizii, nikuangalizie nini? Nitajua mambo ya baadaye mimi mwenyewe mambo ya kuchia juu, au nitajua mambo yaliyopita mimi Mungu tayajua yale ninayoyaona kwa jicho la kibinadamu. Hiyo yote ni shiriki tu, na wala shirikina sio kazi ya mashehe wala sio kazi ya wahubiri wa dini. Kazi yetu ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupambane na washirikina mpaka waamini waseme Muhammad Mungu ni moja na Muhammad ni mtume. Kuna watu wengine wanafeli maisha kutokana na mashetani, wanafeli maisha kutokana na washirikina wamewafanyia. Alafu mtu anatoka anaenda kwa mganga, anamwambia mganga, mimi nimekwama kimaisha, hebu niangalizie unifanyie dawa niwe tajiri. Wewe kwa akili yako mganga anaweza kukufanya ukawa tajiri? Kama mimi wewe unaweza kumfanyia dawa mtu awe tajiri, kwa nini mimi nisiwe tajiri? Ni mambo tu ambayo kiakili ya kibinadamu yanafikirika. Mganga unamwambia kufanyia utajiri, amevaa kanzu na vilaka, kavaa kaniki, hata amevaa tai na suti, ameng'aa, anapendeza. Utajiri anatoa ni Mungu, sio mganga. Ila mwambie shekhe akufanyie dua, akufanyie visomo vya ruqya vya kisheria, akupe dawa za kisheria. Yule shetani na zile nuksi na mabalaa yaliyokuambata yanaziwia yale mafanikio yako. Sio riziki. Riziki hata chizi anapata. Tunasema mafanikio yako yanayokupa maradhi, matatizo ya kimwili yaondoke. Yakisha kuondoka sasa, wewe unabaki kama vile Mungu alivyokuumba, utapata riziki yako. Ukisema inamaanisha Mungu kashindwa, Mungu hakushindwa. Mungu anaangalia tu. Mungu ameumba heri na shari. Mungu anaangalia, anamwangalia mchawi, anamwangalia mcha Mungu, anamwangalia munafiki, wote yule anamwangalia tu. Wewe fanya, Mungu amekupa uhuru wa kufanya, lakini kesho ndio mahesabu, utakiona kilichomtoa kanga manyoya ya shingo. Sasa dalili ya kwanza ya kumjua mtu ameathirika na uji na kujijua, mwanamke huwa anachukia mumewe bila sababu za msingi. Yaani mwanamke anamchukia tu mume wake bila sababu ya msingi. Tena kumuona yupo katika sura mbaya, kumuona yuko katika sura ya kutisha. Yaani sura mbaya tena sura ya kutisha. Mke kuwa na hasira Anapomuona mumewe. Yaani mwanamke akimwona mumewe tu anakuwa na hasira sana. Na mume hapendi kuwa na mkewe bila ya sababu za kimsingi. Mke mara nyingi hushindwa kutizama haki za mumewe, kama vile kuona kero za tendo la ndoa, husikia taabu sana, huishi maumivu katika tendo la ndoa. Mtoto wa kike anasikia kero sana anapofanya tendo la ndoa, anasikia maumivu na asikie starehe yoyote katika tendo la ndoa. Ujue nyumba hiyo imeshaingiwa na jini wa mahaba. Kwa mwanaume hushindwa kutimiza haki za mkewe, kama vile kupungua nguvu za kiume. Mwanaume kila anapotaka kujaribu kufanya tendo la ndoa, nguvu za kiume rrr. Na hapa ndio nataka niwaambie Waislamu, mtatapeliwa, mtaibiwa. Sisemi eti unifuate mimi, la, mimi na mafuta yangu. Haya mafuta ni mafuta ya kisuna, yamethibiti katika Qur'ani na Sunna, hayana shubha yoyote ile, ni mafuta mjarabu kabisa. Na pale Buguruni tunapofanyia visomo vyetu wapo mashehe wakubwa, usifikiri mimi tu, labda tuuliza Mwaipopo mbona amesilimu yote yani ajuaje? Wako wanavioni mashehe wazuri wa Qur'an na Sunna wanafanya visomo pale Buguruni Sheli. Na kama uko mbali, sisi hatuna visomo vya mbali tukusomea, tunafanya dua, kwa sababu kuna kisomo cha ruqya cha hapa na hapo, na kuna dua. Hata mtu awe Marekani tunaomba dua, ya Rabbi, mja wako Abdallah bin Said mjalie apate hiki na hiki ya Rabbil Alamin. Hiyo ni dua, sio kisomo. Tunamuomba tu Mungu katika dua, alafu tunakutumia mafuta yetu popote ulipo kwa DHL. Utapaka asubuhi na jioni, na utakuwa unakunywa kidogo kwa wale watu wenye sihiri ndani ya tumbo. Mimi najua haya mambo hata kanisa tulikuwa tunayafanya, na Waislamu hamjitambui tu. Waislamu mna neema kubwa sana ndugu zangu, wallahi nakwambieni. Kanisani huduma nyingi tulikuwa tukienda kwa mashehe ndio wanatuelekeza, chukua dawa hii, dawa hii. Tunakwenda makanisani tunaambiwa tu tunatoa mapepo katika jina la Yesu. Ni yale yale walionao Waislamu sisi tena walikuwa wanatufundisha Waislamu wao wenyewe. Si chukua asali, vitu ambavyo kwenye Biblia hii dawa hamna. Nimesikia kwa Waislamu, lakini Waislamu wenyewe waziamini na wala hawataki kuzifanya. Ndio mimi nashangaa. Yote mnaona wanafanya Wakristo, asilimia kubwa wanayatoa kwa Waislamu. Hata mfumo wa utawala nimeona Waislamu wanapaswa kuwa na kiongozi mmoja. Leo Waislamu hawana kiongozi mmoja, wenzetu wanaye papa yuko Vatikani. Sisi hatuna kiongozi atakayesema watu watii dunia nzima. Mifumo yote wanaoichukua Kristo wanaiiba kwa Waislamu. Sasa wanaume wengi wakishindwa ili tendo, watu wengi wanadanganywa, njoo nikupe dawa ya nguvu za kiume. Shekhe, hakuna dawa ya nguvu za kiume. Zaidi utampa mtu vidonge Viagra, au kuna vidonge vingine nje ya Viagra viko hospitali na kwenye mafamasi, mtu anakunywa na vile vidonge. Ili unywe lazima kucheki pressure. Kama una pressure iko juu, huwezi kunywa vile vidonge, unaweza ukafa, kwa sababu vinaenda kusukuma damu kwa nguvu. Ulizeni madaktari wote duniani bingwa. Ila kama nguvu zako zinauawa kutokana na shetani, ndio kuna tiba ambayo utakaofanyiwa ya kisheria, sio ya kishirikina. Maradhi kama vile gauti, tezi dume, hernia ambayo ni mshipa, vidonda kama ugonjwa kama vidonda vya tumbo, maradhi kama vile sijui stress, una stress, msongo wa mawazo, maradhi mengi yanaua nguvu za kiume. Sasa baadhi ya watu, mtu ana maradhi haya, sukari, pressure, anaambia nitakupa dawa nguvu za kiume. Utampaje dawa nguvu za kiume wakati kipo kitu kilichosababisha akose nguvu za kiume? Ila kama ana shetani wa kijini anafanya yule mtu apungukiwe nguvu za kiume, unayo haki ya kumpa dawa ya kuondoa kile chanzo kinachosababisha ashindwe kufanya tendo la ndoa, alafu ndio mpe ile dawa afu atafanya tendo la ndoa. Ama la, angalia lishe unayokula wewe. Labda unakula manyama tu, mafuta chungu mzima unarundika, utapata wapi nguvu? Mtu unashindia chips na mayai, utapata wapi nguvu brother? Ili upate nguvu kuna namna ya kupanga diet yako. Kwa mwanaume kushindwa kufanya tendo la ndoa, kupungua nguvu za kiume. Kwa mwanaume pia kuishi maumivu ya viungo na mwili mzima baada ya tendo la ndoa. Ukimaliza tunaishi maumivu makali sana. Kwa mwanaume pia baada ya tendo la ndoa, mtu kutokupenda kuoa au kuolewa pasi na sababu ya msingi. Ukimwambia kuoa kuolewa, mimi nioa nini? Mimi niolewa nini? Walioolewa na mimi tuko sawa, kumbe ana jini mahaba. Mwanamke kuota ananyonyesha, mwanamke kutopata ujauzito kwa muda mrefu, mwanamke kutokwa na mimba mara kwa mara, mwanamke kupitiliza siku zake za hedhi bila sababu za kimsingi au za kidaktari. Mtu kuota ameoa ama ameolewa. Mtu kuota anafanya mapenzi au tendo la ndoa na mtu anayemjua au asiyemjua, mke au mume.
Wakati mwingine unaota unafanya tendo la ndoa na baba yako au mama yako, kaka yako au dada yako au mjomba wako au binamu yako au shemeji yako, mtu yeyote ambaye uko naye karibu. Kuota kuingiliwa kinyume na maumbile, yaani unafanyiwa liwati. Kuna mashetani washenzi wa namna hii wanakufanyia liwati kinyume na maumbile au kuingilia kinyume na maumbile. Hii ipo, watu wanakuwa wanapata matatizo haya. Ukiona una dalili hizi, wewe unaye jini wa ashki au jini mahaba. Kwa wanawake kutokwa au kutokupenda kuzaa, mwanamke hataki kabisa kuzaa. Kwa mwanamke kuchukia sana maumivu, kwa mwanaume kuchukia sana wanawake, mtu kuhisi kuna mtu nyuma yake au pembeni yake, mtu kuhisi ndani yake kuna mtu, magomvi mara kwa mara ndani ya nyumba, yani watoto wanagombana, mke na mume wanagombana, familia haieleweki, imebaki kama watu wa hovyo tu, familia yote haina nidhamu, baba mtii mama, mama mtii baba, watoto waheshimiani, yani nyumba ina vurugu, familia yote inagombana. Hii ni dalili ya watu ya familia iliyoingiwa na jini ashk au jini mahaba. Nimalize na dalili nyingine ambayo inaitwa jini ghawash. Unajua hawa majini, kila jini ana tabia zake na mifumo yake. Sasa watu lazima waelewe. Unaweza ukang'ang'ania tu tiba hii, kumbe unayemtibu si anayetakiwa kutibiwa mwingine. Mfano, anaweza kuwa mwanamke ndio mwenye jini, anamsababishia mwanaume matatizo, wewe unang'ang'ania kumtibu mwanaume. Au mwanaume ndio ana jini, anamletea mwanamke matatizo, wewe kumtibu mwanamke. Au anaweza kuwa mama na baba, kati ya mmoja ana jini, analeta madhara paka kwa watoto, watoto wanaishia kwa washirikina tu. Lazima ujue, ndio maana naambia mtu anapotaka aje kwetu lazima tueleze maelezo, ana tatizo gani. Tatizo watu wanaishi kwa mazoea, hawataki kukubali ukweli. Turudi kwenye haki Waislamu. Na mashetani mpaka wanatuchezea ni kwa sababu watu ya kukosa ucha Mungu. Sijisifu mimi, sio kwamba mcha Mungu. Watu tukisema ukweli wa Mungu, tukiishi kama anavyotaka Mungu na Mtume, tukafuata Qur'an na Sunna, wallahi na hapa shetani hana nafasi kwetu. Jini kawashi. Jini huyu hupenda kuishi katika maji, kisima, mabwawa, mto, ziwa au bahari. Baadhi ya sababu ya kumuingia mwanadamu, hupenda kumuingia mwanadamu wakati yupo mtoto au wakati anapenda kuingia kwenye mambo ya nani, au wakati mama yake ana mimba ya huyu mtoto. Hupenda kumuingia mtoto wakati wa mchezo, yani wakati watoto wanacheza, huyu jini kawashi anaweza kukuingia, na akikuingia unaweza kukuwa naye ukaja ukashtuka, umeshakuwa ndio unajitambua, kumbe mimi na jini fulani, baada ya kuona vituko. Sasa dalili zake zifuatazo ni hizi: mgonjwa kupenda sana kwenda chooni, yani anapenda sana kwenda chooni hata kama hana haja yoyote ya kwenda chooni, yani anapenda sana mgonjwa kwenda chooni. Kupenda mgonjwa kuoga maji baridi hata kama wakati wa baridi. Namba tatu, mtu kuota anaogelea au anazama au anatembea juu ya maji, yani anaota anaogelea au anazama au wakati anaota anatembea ndani ya maji. Dalili ya nne, mtu kuota samaki, anaota samaki. Yani ukiona dalili hizi, huyu ni jini anaitwa jini hawash. Kuota viumbe waishio katika bahari, huyu ni jini hawash. Na kuna dalili ya jini anaitwa khadimu hamam. Huyu khadimu hamam, kutokana na muda wetu nakimbia, biidhnillah inshallah tutakuja kuzieleza dalili zake. Huyu jini anaitwa khadimu hamam. Khadimu hamam dalili zake ni mgonjwa kupenda sana kwenda chooni hata kama hana haja. Baadhi usiku huko, baadhi mgonjwa anapenda kwenda sana chooni. Hii ni dalili kama ya yule. Sasa huyu ni jini mwingine anaitwa jini khawash. Yeye akikuingia unapenda sana kwenda chooni. Baadhi usinzia huko chooni, hulala mtu chooni, mtu hupenda kuingia chooni tena wakati wa kiza. Mtu kupenda kusikiliza Qur'ani au unapenda sana kusikiliza adhana au mawaidha. Na hizi ni dalili za huyo jini. Mgonjwa kuzidiwa sana wakati wa usiku. Unapokuwa na huyu jini ghawash, dalili zake ni hizi zingine: mgonjwa kuzidiwa sana wakati wa usiku. Mgonjwa upenda kukaa au kwenda makaburini. Mtu kuota anazikwa, mtu kuota amekufa, au kuota mtu anazikwa kutokana, yani kuota mazishini, kuota unazikwa au unakuwa unaota uko mazishini. Mtu kuota uko makaburini au umekufa, au baadhi ya viungo vinakuwa vinapata stroke, Vina paralyze, unakosa nguvu. Hii ni dalili ya jini ghawashi. Naomba tuishie hapa, fuatilia vipindi vyetu vingine inshallah tutaelezea uchawi wa husuda ukoje, au hasadi au kijicho, uchawi ukoje, tutaeleza kipindi kinachofuata. Mimi nachukua kuomba subscribe, comment na kushare katika YouTube yetu ya Sheikh Mwaipopo, au andika Mwaipopo Online TV utatupata. Kipindi kinakuletea mambo mengi mazuri yenye neema tele yasiyokuwa na shurki, na tutaendelea kupiga vita ushirikina na kusimamia haki na kusema ukweli, na inshallah mtuombee dua kama tulivyosema. Mwezi huu wa saba kwa huku kwetu ni wakati wa kiangazi, hakuna mvua, kwa ndio wakati inshallah wa kuanza kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu kwa vijijini. Kwa hiyo wiki inayokuja au mwezi unaokuja tutaanza kufanya ziara ya vijijini kama Mungu atajalia tufikie malengo tuliokuwa tumejipangia. Tunaweza tukapanga na Mungu akawa kupanga hilo. Lakini kama una dalili hizo zote, hata moja, sio lazima uwe nazo zote ndugu yangu unanitazama na unanisikiliza. Piga moyo konde, nipigie namba yangu ya simu iko hapo chini, hata ukiwa Marekani, Uingereza, Ufaransa, Omani, Saudia, Katari, Jordan, popote ulipo. Wallahi nitakutumia mafuta yako kwa DHL. Unanieleza kwanza, usije kuona umo maradhi ya hospitali. Mimi sio daktari, mimi ni shekhe au ni mhubiri. Kama una maradhi ya hospitali, nenda hospitali. Lakini huyo huyo jini anaweza kukuletea maradhi kama ya hospitali. Dalili yake ni kuwa unatibiwa huponi, wakienda kufanya vipimo vyote hawaoni ugonjwa, miguu inakuwa inauma sana, mwili kujaa, tumbo kujaa, kusikia vitu vinatembea tumboni. Huyu ni dalili ya mtu aliyefanyiwa uchawi, wanaitwa Waarabu sihiri. Na sihiri ziko nyingi. Kwa kama una dalili hizi, tupigie simu, sisi tutakufanyia dua, na dua ni bure kabisa, hakuna malipo, na hakuna dua ya kuchinja kuku wala kuchinja mbuzi wala kondoo. Huo ni wizi na ni utapeli na ni usanii. Sisi tutakufanyia dua bure, free of charge, hatuwezi kuuza maneno ya Mungu, lakini utakacholipia ni mafuta, ambao mafuta haya ndio dawa na ndio tiba mjarabu kwako. Mafuta haya watu watatu wasipake: anayeloga watu analuka usiku nyau nyau, mwanamke akiwa katika siku zake asipake, na mtu aliyelewa pombe asiyapake. Ukipinga, kamata waya wa umeme, utajua ukali wa umeme. Mimi niishie hapa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.